Mpenzi mtazamaji wa School Life Documentary, ninakukaribisha katika video hii. Nina hakika kwa sasa unaweza kutamani sana kufahamu shule ya Kazima ni shule ambayo iko wapi na ni shule ya namna gani. Kwa ufupi ni kwamba shule ya Kazima ni shule ya mchanganyiko, ni wavulana na wasichana. Ni shule ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Shule iko mkoani Tabora, manispaa ya Tabora. Shule ipo jirani na hoteli ya Orion Tabora Hotel na pia ipo karibu na stesheni yani ya reli ya kati ya kwenda Kigoma. Iko jirani kabisa na stesheni. Kwa upande wa kidato cha tano na cha sita tuna michepuo ya EGM, HGE, EKA, PCB, PCM, HKL and HGL. Shule ina maabara tatu ya fizikia, elimu ya viumbe na maabara ya kemia. Kuna jiko, madarasa ya kutosha. Shule ina idara za masomo mbalimbali. Kuna mabweni ya wavulana na hosteli za wasichana. Kuna viwanja vya michezo na bustani za mboga. Katika shule ya Kazima pia ni shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, yani viziwi na wenye ulemavu wa ngozi, kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Hii ndiyo Kazima kwa ufupi, lakini mengi zaidi utapata kuyajua. Ndugu unayetazama video hii, je, unafahamu utakwenda kumtazama nani leo? Hebu ambatana nasi ili ukamwone yule ambaye leo unakwenda kumtazama. Usiondoke hapo ulipo, kwani utapata kufahamu mengi juu ya maisha ya shule ya mgeni wetu wa leo. Karibu.
Wabariki pia viongozi wake, bariki walimu wetu, wafunze vyema masomo yote kwa usalama. Tubariki wanafunzi, tuweze soma masomo yote kwa usalama. Shule ya Kazima ipo Tabora, katika wilaya yake Tabora, ipo jirani na reli katika kata.
Kwa jina naitwa Kala Abdalla Kanyele, mwanafunzi wa kidato cha sita PCB shule ya sekondari Kazima. Mwanzo kabisa nilipochaguliwa kujiunga na kidato cha tano PCB shule ya sekondari Kazima, sikuhisi furaha yoyote kwa sababu haikuwa mategemeo yangu kufaulia huu mkoa wa Tabora tena, kwa sababu O level nilisomea huko. Ili discourage kidogo, lakini nilipofika Kazima nikaona mazingira, walimu walivyo na wanafunzi wenzangu pia walivyo, nilihisi faraja fulani na yale mawazo ya kuichukia shule yakawa yameondoka kabisa. Nikaanza kuishi na watu vizuri, ghafla nikaadapt mazingira, mambo yakawa vizuri, Mungu akanisaidia mpaka sasa nikawa naendelea vizuri kabisa.
Akiwa darasani ni mtu ambaye ana tabia njema, tabia ya kusoma, utulivu darasani, kumsikiliza mwalimu, kushirikiana na wenzake, lakini pia kufuata ratiba ile ya kuanzia asubuhi mpaka jioni au usiku ule wanaposoma hadi usiku kwenye mida ya saa 3 na dakika 40 kwa ajili ya maandalizi au kusoma ile ambayo mchana wote unakuwa umesoma darasani. Ni mtu ambaye alikuwa anazingatia sana ratiba.
Tunaenda kufanya experiment. Kuna swali ambalo liko hapa ni refu kidogo. Kwa hiyo nitakuwa nalielezea afu baadaye tutaliandika. Swali letu nadhani mwalimu alikuwa ameelezea hapa vitu ambavyo ndio tuviconsider, lakini hii swali letu linahusiana na effect of enzyme concentration and substrate concentration. Yaani ni jinsi gani concentration ya enzyme ikiongezeka ina affect hiyo rate of reaction au activities ya enzyme, na pia ni jinsi gani concentration ya substrate inapoongezeka ina affect hii reaction to take place. Kwa hiyo kuna swali hapa linasema hivi: you are provided with, nadhani nimeandika hapa S1 ambayo ni starch solution, S2 ni starch solution, S
Naitwa Mwalimu Charles Paul, ni mwalimu ninaye Fundisha kidato cha sita na cha tano katika shule ya sekondari Kazima, mchepuo wa PCB na PCM. Niko hapa kumwelezea mwanafunzi wangu wa kidato cha sita mchepuo wa PCB, anaitwa Kara. Mwanafunzi huyu kwa nidhamu yake kwa ujumla ana nidhamu nzuri, lakini pia ni mwanafunzi ambaye ni kiukweli ni mwanafunzi ambaye ni mtulivu sana darasani. Sio mwanafunzi ambaye anapenda kuongea ongea sana, ni mwanafunzi ambaye ni mkimya, lakini pia ni mtulivu sana darasani, hupenda kusikiliza walimu, hupenda kutii na ana nidhamu ya hali ya juu. Umeona? Kwa hiyo kiujumla tabia yake ni nzuri sana.
The mixing of this subshell S, I mean subshell, which is differ in energy like S and P. Are we together there? Yes. And also they are differ in the shape like also S and P within our main shells. You see?
Yeah.
After mixing it, you get the new orbital, which will comprises of two subshells, S and P. For example, if I mix
Kwa upande wa darasa langu form 6, yani kuanzia form 5 mpaka form 6 PCB, nilikuwa napenda ushirikiano kwa sababu kwa kweli wanadarasa na walimu pia walionyesha ushirikiano. Darasa lilikuwa na ushirikiano wa kutosha. Kitu kidogo tulikuwa tunashirikiana kwa pamoja, tunahakikisha tunakiweka katika mustakabali mzuri. Na hiyo imesaidia kuwa darasa letu hadi sasa kuwa ni darasa naweza kusema la mfano. Vitu ambavyo vilikuwa vikiniboa labda katika darasa langu ni kutolewa tolewa nje labda. Sometimes mwalimu anaweza kukuta kwenye kipindi akakutoa nje. Kwa kweli ilikuwa kinaniboa zaidi sana. Lakini tabia hiyo mpaka mwisho ilikuja kufutika kabisa baada ya ushirikiano wetu sisi wenyewe wanafunzi. Ya, kwa upande wa kwata nilipofika form 5 kwa kweli na mimi nilikuwa silipendi pendi, lakini kadri nilivyoingia huko nilitokea kulipenda zaidi zaidi. Ilikuwa ikifika Jumatatu nawaza lini itafika Ijumaa ili niweze kukimbia kwata na mimi. Kwata imenirahisishia mazoezi ya mwili. Kwata imeniweka mwili wangu kuwa fiti, fresh kabisa. Muda mwingine unapokuwa unakuwa na mambo mengi kichwani, unasoma mambo hayaendi, lakini ukikimbia kwata ile jioni, ukiingia darasani unasoma vizuri zaidi. Kwa kweli kwata sishauri lifutwe, kwata liwepo tu. Kwata liwepo kwa sababu linatusaidia kuweka mwili katika hali nzuri. Ya, kwa upande wa timetable kwangu mimi tangu nifike form 5 ilikuwa asubuhi saa 12 naamka, nikishaamka naenda kuoga, nikishaoga naenda bwenini kujiandaa ajili ya sembo ya asubuhi saa 1 kamili asubuhi. Baada ya hapo naingia darasani nasoma mpaka saa 4 kamili, saa 4 na dakika 10 asubuhi. Baada ya hapo naenda ku take breakfast. Baada ya breakfast narudi darasani nasoma mpaka saa 8:30. Baada ya saa 8:30 naenda sembo kama itakuwepo sembo. Baada ya hapo naenda kula, kisha kula naenda kuteki mapumziko kama dakika 15, then narudi darasani kuendeleza kusoma mpaka saa 11:30 jioni. Baada ya saa 11:30 jioni kama kutakuwa na haja kwenda kuoga, naenda kuoga, then na kula, nachukua dina pale. Baada ya dina narudi darasani kusoma mpaka saa 4:30 ile. Baada ya saa 4:30 sasa ndo naanza kutakuwa na ratiba labda nyingine za kusali na wenzangu. Baada ya kusali na wenzangu na fanya group discussion labda. Baada ya group discussion mida saa 6 saa 7 usiku tunaenda kupumzika bwenini kwa ajili ya kujiandaa na siku ijayo.
Uwezo wake kitaaluma ni ulikuwa wa wastani na ni mtu ambaye anapenda masomo yake. Kila mtu huwa ana tabia kuchagua masomo fulani fulani, na yeye pia alikuwa na masomo yake.
Nikimzungumzia pia kwa upande wa elimu kitaaluma, taaluma yake kwa kweli Kala alikuwa na taaluma nzuri sana hasa alipofika kidato cha tano, lakini pia anapokwenda kumaliza kidato cha sita, tabia yake ni nzuri, lakini pia ana kipaji binafsi, ana kipaji cha kuandika. Ni mwanafunzi ambaye ametokea kuwa na kipaji binafsi cha kuandika hizi riwaya mbalimbali. Amekuwa mara nyingi akiandika riwaya za kuhusiana na matukio mbalimbali, hata kwenye masherehe ya shule, basi mara nyingi hujitokeza na kuonyesha kipaji chake cha uandishi na simulizi za riwaya.
Kwa kweli mwanafunzi ambaye ameonekana kipaji sana, na kama ataendelea kukitumia kipaji chake hata mara baada ya kumaliza elimu yake kitamtoa kimaisha. Kwa hiyo kitaaluma ni mwanafunzi ambaye amejitahidi sana hata katika masomo, hasa somo la biolojia amekuwa ni mwanafunzi akifanya vizuri sana, lakini pia hata kemia amekuwa hayuko nyuma, amekuwa ni mwanafunzi akifanya vizuri. So kiujumla taaluma yake ni nzuri, lakini pia ni mwanafunzi ambaye ana kipaji kizuri cha uandishi wa riwaya mbalimbali.
Ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu, salamu. Tunakusihi ugenini hapa.
Kala Abdalla yeye ni mwana TYCS, pia anaitwa Peter kwa jina la nani la kanisani. Yeye ni mwana TYCS, namjua tangu Olevo, tumesoma naye Tabora Boys. Ilipokuwa Tabora Boys alikuwa ni kiongozi wa chama cha Moyo Mtakatifu, alikuwa mwenyekiti na alikuwa mwenyekiti tena mpaka na jimboni huku. Kwa maana hiyo amekuja na huku akaendelea mchango wake tu hivyo hivyo, anatoa masomo, anaendelea kushiriki na bado ni mwana Moyo Mtakatifu wa Yesu yeye. Alafu vile vile tena waga alikuwa amejiunga na kwaya, lakini kuna matatizo fulani awaga na umaumwa, sasa ikabidi hayo ndo akawa amepumzika, lakini hapa anajitahidi, yuko vizuri kwenye upande wa dini na imani yake ipo imejengwa katika msingi kamili. Inaonekana hadi nyumbani waga anasali hata akiwa nyumbani.
Haya, tena.
Ya, kitu kingine napenda nitoe shukrani za dhati kwa sababu kwa kweli mimi kuchaguliwa kwangu Kazima ndio maana nasema labda Mungu alikuwa na lengo lake. Hapo mwanzo nilikuwa sifahamu labda kipaji changu ni kipi na vitu kama hivyo, nilikuwa nikishangaa tu watu wana vipaji hivi na hivi. Lakini Kazima imekuwa sio sehemu ya kuzima ndoto yangu. Kazima imenifanya ndoto yangu fulani iibuke katika shule hii. Nilikuwa mwanzo hapo nilikuwa nikiona tu watu wakitunga tunga hadithi na kuchora katuni na vitu kama hivyo. Lakini nilikuwa najiuliza wanafanyaje. Nilipofika Kazima nilipata watu wakanishawishi nini, nikaanza kazi hiyo. Na mara moja nikawa nimeweza. Kwa najivunia kuwa Kazima, kuja Kazima kwangu ndo kumenifanya kufufua kitu fulani ambacho nilikuwa sikifahamu kama kiko ndani yangu, ambacho ni uandishi pamoja na uchoraji.
Kitu gani hicho?
Sikuwa zamani niki experience kufanya kitu kama hicho, lakini sasa hivi nafanya bila tatizo lolote kwa muda wowote ule, na ndio kitu ambacho nimepanga au kutarajia kukifanya hapo mbeleni. Licha ya kuwa daktari tu, Mungu akinijalia nitafanya pia kazi. Kalla_Abdalah kutoka PCB Form 6 Kazima Sekondari. Ya mbali na masomo darasani, mimi pia napenda kujihusisha na sanaa. Napenda kuchora katuni na andika pia stori za kijamii, stori za kisiasa na stori mbalimbali ambazo zinahusu mambo ya kijamii zaidi. Lakini pia katika upande wa katuni wanachora katuni zinazohusu mambo ya siasa, katuni zinazohusu mambo ya education na academic, na katuni zinazohusu mambo ya michezo mbalimbali. Ya mbali na future yangu kuwa lengo langu la kimasomo niwe daktari wa upasuaji hapo baadaye, lakini pia napenda kuendeleza kipaji changu cha utunzi wa stori mbalimbali na uchoraji wa katuni. Katika kipindi cha masomo yangu hapa Kazima nimefanya kazi mbalimbali ambazo zimenijengea labda jina, zimenikuzia kipaji changu cha uchoraji na utunzi wa stori mbalimbali. Nimekuwa nikitunga stori mbalimbali na kubandika katika notice board za shule na pengine madarasani kwa O level na advance. Nimeandika stori nyingi zaidi ya 15, na moja ya kazi zangu za Kwanza kabisa kuandika ni hizi zifuatazo kama unavyoziona hapa. Nimekuwa nikiandika, nikimaliza kuandika natoa copy na bandika kwenye madarasa mbalimbali au notes za bodi za shule. Kazi ya kwanza kama unavyoiona hii inaitwa Tanzia. Ya kazi ndo kama hizo mnavyoziona. Kazi ya kwanza inaitwa Chozi la Paulina. Chozi la Paulina ni story ambayo inamhusu msichana mmoja alikuwa anaitwa Paulina, na yeye alikuwa akiishi kijiji cha Bagamoyo, kijiji cha Kaole wilaya ya Bagamoyo na wazazi wake. Alikuwa na ndoto ya kuja kuwa daktari, lakini ameenda shule ya advance, changamoto zikawa nyingi za kutakwa na walimu na wavulana wengine, lakini hayo yote aliyavumilia. Mwisho wa siku akaja kuwa na maisha mazuri, akatimiza lengo lake la kuwa pale shule, maana alikuja kuwa daktari mkubwa sana hapa nchini. Kazi nyingine ni Tanzia kama unavyoiona. Kazi nyingine ni Nakupenda Rose. Nakupenda Rose nimemaanisha kwamba sio Nakupenda Rose direct, lakini ni mimi nilitumia lugha ya picha fulani kumaanisha nakupenda, yani kumaanisha mwanafunzi anasoma kwa bidii ili apate ufaulu ulio mzuri, labda apate division 1, labda apate division 2. Ndio tafsiri kubwa ya Nakupenda Rose. Manake unaposoma unakuwa una nia, yani unamshasha na kupata matokeo mazuri 1 2 3 na vinginevyo. Hii ni Chips Kuku. Kazi ya Chips Kuku nimeandika ni binti fulani, na kuna Sinza Makaburini. Kuna kazi nyingine nimempata mpenzi aliye mwaminifu. Pia mbali na kazi hizi za moja moja, huwa nilifanikiwa kutoa story hiyo katika in form of series. Hii ni Familia Mzee Ngonyani sehemu ya 3. Kuna Familia Mzee Ngonyani sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya 3. Ni simulizi. Kazi nyingine ni hii hapa, Kesho Yetu Itakuwaje. Inahusu mauaji ya albino kwa ujumla. Kesho Yetu Itakuwaje. Kuna kazi nyingine kama Chuma Ulete unavyoziona hizi. Na Familia Mzee Ngonyani. Nyingine zimeisha kabisa. Nyingine ni Busara za Mwenda Wazimu. Hii nimehusisha mambo ya siasa sana. Busara za Mwenda Wazimu. Kipindi cha siasa kinapokaribia, uchaguzi na vitu kama hivyo, nimeandika mambo mbalimbali humo. Lakini mbali na hivyo, kuna hii hapa inaitwa Nasikia Unakuja Mjomba. Awali tumefanya labda matokeo ya moko yalitoka, tumefanya mtihani matokeo ya moko yametoka mabaya mabaya. Nikamhusisha mjomba ni kama mtihani. Mjomba alikuja, yani moko, akatuacha vibaya. Tulikuwa tunamsubiri sana mjomba mwingine sasa ambaye ni mtihani wa taifa kidato cha 6. Nasikia unakuja mjomba. Nimeelezea mambo mbalimbali yanayohusu mambo academic. Lakini kama nilivyosema kwamba nilitunga kazi ya Chozi la Paulina. Mbali na hivyo nikapata idea ya kutoa copy nyingine, kutunga kijitabu kifupi kinachohusu yani kwa urefu story ya Chozi la Paulina, na ni story ya Paulina, ya Chozi ya Paulina. Chozi la Paulina kama unavyoiona, hii ni kazi inayomhusu Paulina. Chozi la Paulina kwa ufupi ni story inayomzungumzia msichana Paulina aliyetoka katika familia maskini kabisa ambayo kwao kupata mlo mmoja tu kwa siku ni tabu. Paulina alikuwa na ndoto kubwa za kuja kuwa daktari hapo baadaye ili aiokoe familia yake kutoka katika janga la umaskini huko kijijini Kaole Bagamoyo. Lakini anapokuwa masomoni changamoto mbalimbali zinamnyemelea Paulina ambazo zinaashiria kukata ndoto zake. Nini kitatokea? Mambo mengi nimeelezea humo. Lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba si story tu natunga, bali huwa najihusisha pia, nikipata muda najihusisha na uchoraji wa katuni. Huwa najihusisha na uchoraji wa katuni. Huwa katuni naichora kwanza na penseli, baada ya hapo napitisha peni nyeusi. Then baada ya hapo kama nina muda napaka rangi, kama rangi kama hizi. Huwa natumia sana rangi za maji na rangi za kawaida tu kama hivi. Katuni huwa nachora kutokana na matukio mbalimbali yanayotokea hapa shuleni, nje ya shule, kitaifa pia na kimataifa, katika michezo, siasa na utamaduni mbalimbali. Mfano wa katuni hapa niliochora shule hapa ni hii hapa, ni katuni ya michezo. Hii ni katuni ya michezo ikihusisha bwana huyu na bwana huyu. Ni kipindi ambapo kulikuwa na mashindano shuleni. Mashindano yakafutwa kutokana na vurugu za wanafunzi. Nikachora kwamba huyu ni kamati ya michezo ya shule, amesema nishasema hadi ngoma lazima irudiwe. Lakini huyu hapa ni mwanafunzi ambaye analalamika sasa, hataki haki itendwe na kamati. Mimi sikubali. Kuna katuni nyingine niliona kero fulani katika mazingira yetu ya shule, mazingira ya vyoo, nikaita kero yangu.
Huyu ni mwandishi wa habari anawahoji wanafunzi. Wanafunzi wanatoa maoni yao mbalimbali kuhusu hali ya vyoo vya shule, usafi na vitu kama hivyo. Alafu hapa chini ka comment kwamba mazingira machafu ya vyoo vya shule ni hatarishi kwa afya za wanafunzi na taaluma kwa ujumla. Kama tunavyojua afya ya mwili inachangia ufaulu wa mwanafunzi kwa asilimia kadhaa. Huyu ni mwanaharakati. Katuni nyingine ni hii hapa. Kama nilivyosema, ninahusisha matukio ya shule na ya kitaifa. Huyu ni rais wetu, huyu ni waziri wa habari alipotenguliwa uteuzi wake, kwamba rais amempa red card huyu waziri, na mkuu wa mkoa anasema endelea hivyo hivyo kaka. Pia huku nimetoa maoni mbalimbali. Nyingine ni hii, inahusu labda shule fulani, wanafunzi wana demand kufanya mitihani lakini shule haina pesa za mitihani. Huyu ni serikali ya shule, huyu mtu mkubwa anawaambia wanafunzi kwamba siwatanii, shule haina pesa kwa ajili ya mitihani yenu. Lakini hao watu hawaamini, hao wanafunzi hawaamini, wanapanda, wanabebana na kupanda. Huyu ni kipofu, anasema kwamba anachosema ninyi mnamuelewa. Yaani hawaamini kitu kinachotokea. Huu ni mfuko wa taaluma, fedha za mitihani ya ndani. Pia pale chini nika comment kwamba kwa mwendo huu tutafika, elimu bila mitihani tutafika. Kama unavyoona, hii hapa ni katuni niliyomaliza kuichora sasa hivi. Ni tukio lililopita kidogo. Huyu ni mgombea wa nafasi ya ni mgombea wa uchaguzi katika mambo ya kisiasa. Huku ni kuelekea uchaguzi mkuu, lakini alikuwa anabezwa na wananchi, anabezwa kwamba hutoshinda, lakini yeye anasema kwa kusema kwamba hata Daudi alibezwa sana, lakini mwisho wa siku alimua Goliati. Ngoja nijikokote labda nitashinda, na mwisho wa siku akashinda. Hizo ni baadhi ya kazi zangu ambazo nimepata kufanya nikiwa hapa shuleni Kazima, na ndoto yangu pia ni kufika mbali kupitia kazi hii, mbali na udaktari. Kwa Kazima mimi nilichojifunza cha kwanza ni uvumilivu. Labda kumekuwa kukitokea shida, mimi mwenyewe napata shida mbalimbali, lakini nakaa na walimu, wanafunzi wenzangu, marafiki zangu wananishauri, nenda hivi hapa, nenda hivi. Kwa kweli nimejifunza uvumilivu kwa hapa Kazima. Kingine nilichokujifunza kwa hapa shule sekondari Kazima ni kutokata tamaa na kitu fulani. Nakumbuka kuna maneno fulani mwanasayansi alisema kwamba kulikimbia tatizo sio kulisolve, ila kupambana nalo ndo. Ukilikimbia unazidi kuliongezea mwanya wewe kukutokea, lakini ukipambana nalo unaweza kulitatua vizuri zaidi. Kwa hiyo kitu cha muhimu kabisa kama wewe mwanafunzi au mwananchi yoyote yule ni kulikabili tatizo, kuweza kukabiliana na tatizo hilo ili kuweza kufikia mwafaka wa tatizo hilo. Tujifunze kuwa wavumilivu katika magumu tunayopatayo sisi wanadamu. Sisi ni kidato cha 6 PCB shule ya sekondari Kazima. Tuko hapa kufanya dissection ya chura kama inavyoonekana hapa. Kabla ya kufanya dissection tumesha mzimisha chura yetu, yani ashazimia kwa kumwekea chloroform. Baada ya hapo tuna
Endelea tu, kawaida hiyo.
hajazimia huyo. Baada ya hapo tunampini. Ni vigumu sana ku observe kwamba chura yetu ni jike au dume kwa kumwangalia kwa nje, yani physical appearance, lakini tutakapo mdissect kabisa tunaweza kumfahamu na kuconfirm kwamba ni chura jike au dume. Tunampini katika miguu na mikono yake. Chura watu wanafanya dissection kwa kumlaza chali, sio kifudifudi, yani chali hivi.
Kufanya dissection tunamkata, na katika kumkata hivi, hiyo inatusaidia kwanza kujiandaa na mtihani wetu wa mwisho, kwa sababu tunakuwa tunachukua uzoefu wa kumfanya, kwa sababu tunafanya mara nyingi nyingi, kwa hiyo inatusaidia kuchukua uzoefu katika kufanya hiyo practice.
Yes. Na kikawaida tu kwa watu ambao inabidi mjue ni kwamba chura ni kati ya wanyama wa damu baridi na muda mwingi huwa anaishi kwenye maji.
Faida zake kubwa sana ni kwa ajili ya masomo yetu, kwa sababu tukimpasua tunajua mfumo wake wa ndani kama inavyoonekana hapa.
Tunatumia forceps na mkasi kukata ngozi ya juu kwanza. Baada ya kukata ngozi ya juu, tunachuna kama kawaida, yani anavyochunwa kama mbuzi, kondoo kule nyumbani. Tunamchuna kwa kwenda mbele kwanza. Ila unaangalia unapochuna usichune hadi nyama, mkasi ukatoboa nyama za ndani. Namna hii tutageuza tena huku. Endeleeni kupitia mbwembwe.
Kwa kawaida chura huwa na ngozi mbili. Kwa hapa anachofanya huyu anakata ngozi ya juu, afu ndo anafuata ngozi ya ndani. Kwa akishakata hivi anazipini kwa pembeni, alafu baadaye anakuja anaendelea tena anakata, kabla hajakata ndani kuna mshipa mkuu kwa katikati hapo. Anafunga huku na huku anakata katikati ili kuzuia damu isipite.
Inaitwa out.
Baada ya hapo ndo anakuja anakata ngozi ya pili na yenyewe anaipini, ndo tunaona structure za ndani.
Ngozi yake laini. Baada ya hapo unaweza kumfumua kama unavyochuna tu mbuzi au kondoo. Tunachuna hadi huku miguuni, maana kuna system tutakazozionyesha kama nerve system zinaenda hadi miguuni na mikononi,
Na katika masomo yetu ya sayansi kwa upande wetu wa form 6, chura ni mnyama muhimu sana kwa sababu kumpasua tu hivi tunapata marks 5.
tofauti na mende ambaye ni mdogo. Hapa ilikuwa haya, tumemaliza stage ya kwanza ambayo ni kumchuna chura wetu. Tumemchuna huku huku hadi tumboni kote, tumemexpose. Sasa stage inayofuatia ni kuchukua, hebu nichukulie uzi, uzi wake vizuri, ndio kwenye sindano. Ni kukata nani, funga tu nani.
Sindano.
Stage inayofuatia ni kuchukua mshipa na kufunga kwa kamba ili tukate. Tusipofunga kwa kamba ule mshipa unaweza kusababisha damu kuvuja sana, inaweza kukaribia mchoro wako katika usahishaji hata wa mwalimu na vitu kama hivyo. Lakini tukishafunga ule mshipa, yani aorta, tutazuia damu kuvuja kutoka huku na kwenda huku kwa urahisi zaidi. Kuna mshipa hapa katikati, mshipa huu unaitwa aorta. Kazi yake ni kupitisha damu kutoka huku kwenda sehemu za chini za mwili wa chura. Kwa hiyo baada ya hapo tutaushika ule mshipa kwa juu, tutauning'iza kwa juu, alafu pale pembeni tutatoboa namna hii. Tukishatoboa nitachukua uzi upande wa pili. Uzi wangu ndo huu, nitauvutia huku. Umefeli. Hebu weka tena uzi. Upite. Achi. Huu ni uzi wa kwanza. Uzi wa kwanza tutaufungia pembeni huku.
Kuvuja damu zitatupa sisi fursa ya kutoa ngozi ya pili. Ngozi ya kwanza ni hii hapa. Ila cha muhimu tulichokuwa tumesahau ni kupini ngozi. Ngozi unaweza kuipini namna hii, kuchuna ngozi ya pili. Ila angalia unapokata usikate organs za ndani kama maini na mapafu ambayo yako karibu na ngozi sana ya pili. Hii ngozi ya pili tutaipini kwa mara ya pili tena hapa hapa kwenye pini ya kwanza. Na ngozi ya pili the same applied. Ataonekana kama hivi. Huu mchoro kwa ujumla ndio tunaita visceral appearance, yani visceral general of the frog. Na baada hapo unaweza kutambua jinsia sasa ya chura wako kama ni dume au jike kwa kumwangalia zile structure za uzazi. Aidha ana testes. Kwa jike utakuta nini ovary na oviducts, lakini kwa dume utakuta kuna some structure like testes yani. Kwa hiyo kama tungekuwa tumedissect jike, chura jike, tungekuta regions hizi zimejawa na zile oviducts au ovaries ambazo huwa zinakuwa ni black color, black in color, si ndio? Yeah. Lakini huyu chura yetu hana hizo structure. Kwa hiyo moja kwa moja tutajua huyu ni dume.
Kwa hapo unakuwa ushamaliza tena.
Bado hapa tumemaliza visceral general, yani physical appearance baada ya kudissect. Na mende tunapo dissect. Lakini chura huwa anatuia urahisi katika kudissect kwa sababu organ zake ni kubwa. Kwanza ana umbo kubwa kuliko mende. Mende huwa ana umbo dogo, lakini Ana structure chache, hata katika drawing inakuwa rahisi sana kwa mende kuliko kwa chura. Watu wengi huwa tunafeli kuchora mchoro wa chura kwa mara ya kwanza kwa sababu ana structure nyingi sana. Ya kama tunavyoona kuna organs fulani ina act kama moyo wa chura. Sasa huu ndo moyo wa chura umezungukwa na maini, livers. Hili ni ini la kushoto kwa chura, lakini mimi ni kulia kwangu, na hili ni ini la kulia kwa chura. Hili ini la kushoto huwa ni kubwa sana, yani structure yake huwa ni kubwa kuliko ini la kulia kwa chura. Ini la kushoto kwa chura huwa linatumika kwa ajili ya kufanya storage of material, tofauti na ini la kushoto ambalo huwa lina secrete material. Na kuna structure nyeusi inayoonekana hapa katikati ya maini, hii
Yeah.
tunaziita gallbladder. Gallbladder kazi yake huwa ni kutunza, ndio kutunza bile. Bile ikishatengenezwa kwenye ini inakuja kutunzwa kwenye gallbladder. Huko kwenye gallbladder kwa chini yake huku kuna kishipa kimeenda hadi kwenye duodenum. Kwenye duodenum hichi kishipa huwa kinafanya kazi ya kusafirisha nani? Bile hadi kwenye duodenum ambayo inaenda kutumika katika mfumo mzima wa digestion of food material. Hili ni tumbo la chura, tumbo la chura. Lakini huku ukiendelea mbele zaidi utakutana na esophagus ya chura. Tumbo la chura linapoishia ndio inaanza duodenum. Kwenye duodenum hapa kuna kishipa ambacho ndio kinapitisha bile kwenda kwenye duodenum, si ndio? Yeah. Baada ya duodenum hapa kuna
Medium.
ileum, utumbo mwembamba. Baada ya utumbo mwembamba kuna structure huku mbele kabisa huku inaitwa rectum.
Rectum.
Yeah. Lakini pia kuna kitu fulani hizi ziko kama vitufe viwili ambavyo huwa tuna vipini na vyenyewe katika dissection. Tuna vipini namna hii, namna hii. Hivi vinaitwaje?
Lungs.
Lungs. Kazi yake
Yes, kwa Kiswahili mapafu, na kazi yake ni kupump hewa.
pump hewa.
Exchange.
Yeah. Hizi ni fat material tu. Fat material. Lakini kuna structure hii hapa ambayo tunaita ni spleen, si ndio? Yeah. Spleen. Pia spleen kando kando yake huwa kuna structure viwili, ni vigumu zaidi sana kuona, lakini watu tunaviita nini? Kidneys, ambazo zenyewe ni kuchuja mkojo, si ndio? Yeah. Juu ya kidney hapa ndio kunapatikana zile organ za uzazi za kiume, si ndio? Testes. Ndani ya testes kuna mshipa unaleta damu nani mkojo kutoka kwenye testis kwenye kidney hadi kwenye nini? Kwenye cloaca ambao tunauhitaji ureter, si ndio?
Cloaca, kwenye ureter. Ureter.
Yeah. Hapa huwa kuna structure humu kwenye nyama nyama za ndani humu kuna structure huwa inaitwa cloaca, ambayo cloaca yenyewe huwa inafanya kazi kama tatu: kupitisha mkojo, kupitisha sperm na nini.
Yes.
Yeah. Vitu kama hivyo. Kuna organ nyingine. Organ nyingine. Hapana. Ya, hiyo ndio ilikuwa visceral general ya chura. Lakini chura huwa na mifumo mitatu tunayosoma sisi kwa kidato cha sita. Tunasoma ni mitatu nini? Tunasoma urinogenital system ambapo hapo kuna mifumo miwili, kuna urinary system na reproduction system, alafu kuna nervous system, pia kuna digestion system. Digestion system tunaweza kuishow kama hivi. Ili ni kuanzia digestive system inaanzia katika buccal cavity ambayo ni mdomo, kuna ulimi huku, kuna esophagus, kuna tumbo, utumbo mwembamba duodenums. Hizi zote bile, maini yote yanahusika na digestion system. Duodenums, gall nani, bile duct hadi rectum. Hizo zote ni organs zinazo ni associated na digestion system. Lakini kuna mfumo wa urine system, urinary system ambao tutaangalia mafigo, tutaangalia ureter, ule mshipa na cloaca, ambapo cloaca tumesema ni passage of urines katika chura, si ndio? Yeah. Genitalian system ambao ni reproduction, tutaangalia hizo testes, organ nyingine ambazo ni Associated, si ndio? Ambao pia cloaca hapa inaweza kuhusika kwa namna moja au nyingine. Kama ni visceral general, si ndio? Ni male. Yeah, digestion nzima wamesummarize katika mchoro huu. Katika mchoro huu. Kama tunavyoona hapa. Yeah. Kama tunavyoona hapa kwamba tumepini huku ambapo ni hili ya mwili tumeipini, na hili ni tumbo, haya ni mapafu, huu ni moyo wa chura, na kuna kitu fulani ambacho kinaonekana kimejikunja hapa. Huu ndo ule mshipa tulioukata maeneo fulani hapa wa damu, umekunjwa kunjwa, na mwingine pacha wake umeunganishwa huko kwenye cloaca, chini ya cloaca utaona huu mshipa umejikunja. Pia hapa kuna mchoro unaonyesha vizuri zaidi. Hapa kuna testes hizi ambazo zinakuwa formed katika, yani above the kidneys. Kuna ureter ambayo inapitisha mkojo kutoka kwenye mapafu baada ya kuchujwa kwenda kwenye cloaca. Alafu baada ya hapo kuna bladder ambayo inatoa nje, inatunza mkojo, si ndio? Hizi fats.
Kwa wahitimu. Afuatiwe na Ana Israeli Andrea, afuatiwe na Regina Anju, Salome Itaba, Saumu Juma Ndosa, Severa Minja, Shamim Mohamed Musa, Suzana Queen Elias, Violet Charles, Veneranda Kinyonga, Tambo, Abdalla Meshak, Ali Mabula Kadoke,
Dogo. Dogo.
Aloisi Julius Chideliga, Ayubu Njari, Bahati Rafael, Baraka Abeli Chengula, Brian Mahirane, Danieli Anyerukisie, Edmund Winga, Edward Filimoni, Emonagi Mahenge, Faraji Husseini, Hamisi Nasoro.
Kwenda nazo tukule.
Naomba wageni waalikwa basi tupite nafasi za wanafunzi kupita. Henry Mireni, Innocent Ngwayu, Innocent Mlau, Isaka Sanga, James Mahembo, Gerald John Shamke, Joakim Karungwana, Joseph Mbembe, Joseph Nyimbo, Kala Abdala, Leonard Lujaba, Madaha Mwinola, Malingira Wilfred, Masudi Kambi, Maxwell Ulinja, Misanya Hamadi Isa, Musa Ruhemeja Bilahaya, Ngereza Rafael, Noel Anton, Omari Ali, Omari Shabani Omari, Onesimo Mwakabanga, Ramadhani H. Ramadhani, Richard Omari Suleiman, Robert Malewa, Tesha Zablon, Verikson Bruno Christopher, William Estoni, Ines Gilbert Mkanwa, Brightness Godfrey Mlai, Elisifa M. Ngilagiro, Gloria Ngumbi, Glory Isaac Amos.
Mzee usipite hapo.
One time, amsha popo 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 one time.
Lazima wakae.
Ya matarajio yangu kwa upande wa elimu yangu niliyopata hapa Kazima na O level huko na kipindi cha nyuma huko, mimi nataka kuwa daktari wa upasuaji, yani surgery doctor.
Na chuo gani unataka kusoma?
Na chuo ninachopenda kusoma mimi, first kabisa napenda kwenda University of Dar es Salaam. Pia mbali na udokta, napenda kuwa mwandishi wa vitabu, kuwa mchoraji wa katuni na vitu kama hivyo, ili niweze kuielimisha jamii.
Pilika ni nyingi. Leo ni siku ya kufanya usafi wa kusafisha madawati na madarasa na kupanga na kupewa namba. Kwa hiyo ni siku muhimu sana, ni siku njema, ni siku ya furaha sana, kwa sababu ni siku ambayo unafanya maandalizi kwa ajili ya mtihani wa mwisho. Kama unavyoona, paredi leo ni paredi ya mwisho au tunasema mkusanyiko wa mwisho. Na hapa ndipo mahali ambapo wanakusanyika siku zote, na leo ni siku ya mwisho kabisa katika miaka miwili hii sasa. Ni mkusanyiko wa mwisho katika shule hii ya Kazima Sekondari. Ni siku ya mwisho. Hapa utafanyika sala ya madhehebu mbalimbali, ikiwa kuna Waislamu pamoja na Wakristo. Itafanyika sala hapa, na baada ya hapo wanaingia kwenye mtihani. Leo ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 5.
Shule ya Kazima, wabariki pia viongozi wake, bariki walimu wetu, wafunze vyema
Masomo yote kwa usalama. Tubariki wanafunzi, tuweze soma masomo yote kwa usalama. Shule ya Kazima ipo Tabora.
Baba na Mungu wetu uishiye mahali pa siri juu mbinguni, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Mungu Mwenyezi. Tunakabidhi kaka zetu na dada zetu wanaenda kuanza mitihani ya siku ya leo. Ee Mungu Mwenyezi, ukaweze kuwa pamoja nao, ukaweze kuondolea hofu iliyozidi kipimo Mungu Mwenyezi, ukaweze kuwakinga na mwovu shetani ambaye anaandama popote pale ili aweze kuangamiza. Ee Mungu Mwenyezi. Baba, tazama waliosoma tangu walipokuja hapa shuleni. Ee Mungu Mwenyezi, tunaamini kuwa yanatosha kujibia mitihani yao. Tazama Mungu Mwenyezi, ukaweze kuwa pamoja nao, ukaweze kuongoza Baba Mwenyezi, ili hata wakifaulu mapenzi yako yaweze kutimiza Mungu Mwenyezi. Tazama ukaweze kuwakumbusha yale yote walioweza kuyasoma. Mungu Mwenyezi, najua wengine wameanza kuwa na wasiwasi, lakini tazama kwa jina lako tunaamini kuwa atakapoingia katika chumba cha mitihani, Ee Mungu Mwenyezi ataweza kujibu kama inavyotakiwa katika mitihani yao. Baba, tazama tunakabidhi sasa mikononi mwako, ukaweze kuangaza, ukaweze kuwapa mwanga wa Kristo, ili chochote kile atakachokuwa na kijibu kiwe ndicho sahihi katika majibu yao. Ee Baba, tunaomba na kuamini, tukiamini kuwa kupitia jina la Kristo mwana wako aliyekufa msalabani kwa ajili yetu sisi, wataweza kufaulu kupitia jina la huyo Kristo. Ee Bwana, twakuomba.
Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru wazazi wangu, baba, mama na walezi wangu wengine wote kwa msaada wao walionionyesha tangu naanza darasa la kwanza mpaka hapa nafikia kidato cha sita naenda kuhitimu. Na nawaahidi kupata makubwa, yani wategemea mambo makubwa kutoka kwangu. Maana kwa hiki kitu walichonipa ni fadhila nyingi ambazo Mungu akinijalia nitawarudishia. Naomba Mungu anisaidie kuwa nami katika kufanikisha ndoto zangu ili niweze kuwasaidia ndugu na jamaa zangu wanaonizunguka.